Bismillahi rahmani rahim. Karibu katika kitabu chetu adhim ALQAAIDATUL MADANIYYAH. Tupo katika mlango huu ambao ni watatu, darsa ya kwanza ikizungumzia alhurufu maa tanwini, herufi pamoja na tanwini. Naam, hapa tutazungumzia kuhusiana na alfathatani, fatha mbili. Naam, ni mimi ndugu yako Abuu Hayfaa Al-fahadiy. Naam, tutazame nini maana ya tanwini. Atanwinu, ile tanwini tunasema kwamba katika lugha nyepesi kabisa kwamba nunun sakinatun zaida talhaqu akhira alasma'i lafdha wa tufariquhu khattan wa waqfa, ni ile nuni yenye sukuni ambayo ni ziada inayoingia mwisho wa majina katika kutamka na inaepukana nayo yale majina katika maandishi na wakati wa kusimama. Hiyo ndiyo maana ya tanwini. Yani tanwini ni ile nuni ambayo ina sukuni ambayo inakuwa imezidi katika mwisho wa neno katika hali ile ya kutamka, na vile vile inaepukana na hiyo hali ya kuwepo sukuni katika lile neno au maandishi ndani ya hali ya kusimama. Naam. Lakini katika hali ya kuunganisha atanwini, nuni sakina iliyopo ndani yake basi inatamkwa. Lakini katika hali ambayo si ya kuunganisha, basi atanwini inaepukana na hali hiyo. Naam. Tutazame tukiambiwa nini maana ya fathataini au fathatani, yani maana yake fatha mbili. Kwa lugha nyepesi tunasema alfathatani, zile fatha mbili, shartatani saghiratani fawqa alharfi alakhiri, ni hivi mistari au ni mistari miwili midogo inayowekwa juu ya herufi ya mwisho kama hapa tunavyoona. Naam, ni vijimistari viwili vinawekwa juu ya herufi ya mwisho. Naam. Naam, baada ya kuwa tumeshalitambua hilo sasa, hebu tuingie tuisome sasa hii darasa yetu ya kwanza ambayo inahusiana na fatha tani. Naam, ad-darsul awwalu, darsa ya kwanza, alfathatani, fatha mbili. Tunaona hapa kwamba imeandikwa hamza pamoja na fatha tani. Naam. Kwa hiyo katika usomaji tunasoma katika hali mbili. Hali ya kwanza kama nililozungumza ni katika hali ya kuunganisha na katika hali ya kusimama. Katika hali ya kuunganisha basi ile nuni inatamkwa, lakini katika hali ya kusimama ile nuni haitamkwi. Mfano hapa hii herufi nitaisoma kwa ni an katika hali ya kuunganisha, lakini katika hali ya kusimama tunasoma kuwa ni a. Basi vile vile tunaweza kusema ban. Katika hali ya kusimama tutasoma ba. Katika hali ya kuunganisha tutasoma tan, lakini katika hali ya kusimama tutasoma ta. Kwa hiyo hapa mpaka hapa utakuwa umeipata ile maana ya nini, maana ya tanwini, ile nuni sakina. Katika hali ya kuunganisha tunaisoma, lakini katika hali ya kusimama hatuisomi, isipokuwa tunaisoma haraka yake. Kama hapa ilivyo ni fatha, tutasoma kuwa ni ta, badala ya kuunganisha, ambapo kwenye kuunganisha tutasoma kuwa ni tan. Naam. Kwa hiyo nitasoma mifano ya maneno haya au herufi hizi kwa vile ambavyo katika hali ya kusimama na katika hali ya kuunganisha. Naam.
An, a, ban, ba, tan, ta, than, tha, jan, ja, han, ha, khon, khu, dan, da, dhan, dha, run, ru, zan, za, san, sa, shan, sha, swan, so, bon, bo, bon, to, dhan, dha, an, a, ghon, gho, fan, fa, qon, qo, kan, ka, la, man, ma, nan, na, han, ha, wan, wa, yan, ya. Naam. Sasa hebu tutazame amthilatul fathataini, tutazame mifano ya fatha mbili. Naam. Hapa tunaona mfano wa kwanza, tutasoma katika hali ya kuunganisha hapa kama kutakuwa na mwendelezo wa neno, na tutasoma katika hali ya kusimama kwamba hakuna neno linaloendelea kuunganishwa. Naam. Ina, inaban. Hiyo ni katika hali ya kuunganisha, tunaitamka ban, lakini katika hali ya kusimama, yani tunaishia eneo hili, hatuunganishi, tunaishia herufi hii, basi hatututamka ile nuni sakina. I, ina, inaba. Naam. Kwa hiyo katika hali ya kuunganisha inaban, lakini katika hali ya kusimama inaba. Naam, hiyo ndiyo tanwini, na mifano ijayo nitaisoma katika hali ya kuunganisha na mara ya pili nitakusoma katika hali ambayo ni ya kusimama. Naam. Maqtan, maqta, maro, marhan, marha, marha, aha, ahadan, ahadan, ahada, ahada, adhan, adhan, adha, adha, khayrun, khayru, fawzan, fawza, ka'san, ka'sa, qardan, qardu, wasatun, wasatu, Hifdhan, hifdha, naf'an, naf'a, anifan, anifa, mulkan, mulka, haraman, harama, thamanan, thamana. Naam, chukua hii mifano, andika, kisha uisome katika hali ya kuunganisha na usome katika hali ya kusimama. Naam, barakallahu fikum wa ahsanallahu alaikum.